Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, ni Sport Hit, na kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, basi tunaambiwa Simba ya nasa beki Zimbabwe, na habari hii tuitazame kiundani zaidi, lakini pia tujaendelea zaidi. Kabla tujaendelea, basi nikombe kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Naam, ni tunaambiwa kikosi cha Simba kilitua jioni ya jana nchini kutoka Zimbabwe kilipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya FC Platinum katika mchezo mechi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini hakijaweza kurudi patupu, kwani mkononi wana jina la beki wakati wa timu ya taifa ya Zimbabwe ili kuimarisha kikosi hicho. Taarifa za kuhakika ambazo tumezipata Talent Online TV kuwa mabosi wa Simba wamefanya mazungumzo na beki huyo kwa ajili ya kumnasa kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo baada ya jina lake kupendekezwa na kocha Sven Vandenbroeck. Nukuu, anasema akiwa Zimbabwe viongozi waliambatana na timu na akiwamo kocha walipata fursa ya kutazama mechi mbili za mazoezi za timu ya taifa ya Zimbabwe inayojiandaa na fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN, na Sven akamuona beki huyo na kuvutiwa naye, kilisema chanzo kutoka ndani ya Simba. Lakini nasema na katika kujiridhisha zaidi waliwasiliana na kocha wa timu ya taifa ya Zimbabwe anaitwa Zdravko Logarusic aliyewahi kukinoa kikosi cha Simba, ambaye aliwahakikishia kuwa beki huyo ni mzuri na atakuwa msaada mkubwa kwa wakati katika safu ya ulinzi kutokana na uzoefu na uwezo wake mkubwa. Inadaiwa mazungumzo baina ya Simba na beki huyo yamefikia pazuri, yakichagizwa na ushawishi wa kiungo wa zamani wa Simba raia wa Zimbabwe Justice Majambi, ambaye wawakilishi hao wa Tanzania walipotua nchini humo alikuwa nao sambamba. Majambi alipofuatwa na pia kuelezea jambo hilo alikataa, hakuweza kusema chochote, lakini licha ya uzuri unaofanywa juu ya dili la beki huyo, tuliweza pia kufahamu kuwa kikosi cha Zimbabwe kinachojiandaa na mashindano ya CHAN kina mabeki wanne wakati wanaocheza klabu tofauti tofauti nchini humo. Mabeki hao ni Patson Jaure ambaye ana miaka 30, anachezea Dynamos ya Zimbabwe, ambaye pia nahodha wa timu ya taifa ya Frank Makarati. Ni nahodha wa timu ya taifa. Lakini pia kuna Frank Makarati mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni nahodha wa Ngezi Platinum ya nchini humo. Lakini pia wapo mabeki wawili wa Highlanders ambayo ni Peter Madavu mwenye umri wa Madua mwenye umri wa miaka 27 na Andrew Mbeba mwenye umri wa miaka 20. Hata hivyo, kati ya majina hayo manne, Jaure huenda ndiye mlengwa, kwani anayechezea Dynamos FC ni timu ambayo Majambi ana ukaribu nayo, akiwa amewahi kuichezea mechi 84 na kufunga mabao 14 kuanzia 2006 hadi 2008. Simba imekuwa ikihaha kusaka beki wakati mwenye nguvu na kasi kutokana na mabeki waliopo kushindwa kukabiliana na washambuliaji wenye nguvu na kasi, jambo ambalo limekuwa likisababisha timu kuruhusu mabao pindi wakutanapo na timu zenye washambuliaji wenye sifa hizo. Lakini katika mchezo wao waliopoteza mbele ya FC Platinum, Perfect Chikwende alifunga bao baada ya kumzidi ujanja Pascal Wawa kwa kumzidi mbio na kumpora mpira kabla ya kumtungua kipa Aishi Manula, jambo lilowatibua mashabiki wa Simba wakitaka aletwe beki mwingine mkali. Mbali na Wawa, mabeki wengine wakati ni Joshua Nyango, Kennedy Juma na Ame Ibrahim aliyesajiliwa msimu huu kutokea Coastal Union. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Sport Hit. Kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia kwa.